Nafahamu kuwa chanzo cha haya yote ni wewe na mjomba wako kwenda kumwaga zile dawa. Kuna dawa mlienda kumwaga kwa mama mkwe wako. Sasa leo utuambie ukweli. Ukweli wa zile dawa zilikuwa ni dawa kwa ajili ya lengo lipi? Kwa sababu mlisema luka, mama akagoma kuruka. Ninyi mliruka, mjomba naye akaruka, wote mkavuka, lakini mama mkwe aligoma kuvuka, akasema hizi dawa sio nzuri. Kidogo tuambie, labda zile dawa ndio sababu kubwa ya wewe kuwa hivi.
Hapana. Zile dawa ni dawa na ilikuwa kwa ajili ya kiapo. Yaani mama mkwe yeye kwa ajili alikataa kwa sababu ana maafa yake. Ila mimi pale nilimuonyeshia mfano kwa sababu nilikuwa najua kabisa haina madhara yoyote. Na mimi chanzo cha kuwa hivi naweza nikasema ni yeye, kwa sababu baada ya sisi kutoka pale siku zile, ile dawa tuliacha pale pale mlangoni tukidai kwamba yule mama akitoka kama kweli na yeye ana madhara itamzuru. Yule mama hakutoka, kama una kumbukumbu. Kamsubiri mpaka mwanae kafika. Baada ya mwanae kufika, yule mama alichokifanya yeye kajifanya katoka sijui na maji ya baraka, sijui vitu gani, kwa sababu mimi siku zile wakati tumeondoka pale na mjomba tulivyodai tumeondoka, sisi hatukuondoka. Tulienda nyumba ya jirani tu tukawa tumekaa tunaangalia chezo linavyoenda. Kweli baada ya pale yule mama alivyotoka anadai ametoka na maji sijui ya baraka. Lakini yale hayakuwa maji ya baraka. Mjomba anadai kwamba yale ni maji. Yani ni vitu vya kusikitisha kwa kweli. Wanajua wenyewe hao wachawi. Yaani yule mama ni mshirikina mpaka akapindukia. Maana mjomba kadai yale sio maji ya kawaida. Na ndio maana alikuwa anajiamini hawezi kufanya lile tendo mpaka mwanae ambaye wanashirikiana afike. Kwa alipofika, alipomwagia yale maji, wakajitapa pale kwamba wao sio wamemwagia maji ya baraka, wanamwamini Mungu, wakiwa wanaamini kabisa yale matatizo yatanirudia. Kwa ajili yale maji waliomwaga pia sio ya kawaida. Na mimi si nilijitia kimbelembele pale kujifanya naruka na kurudi. Kwa hiyo na maana walivyomwagia yale maji, yale matatizo yakawa yamenirudi. Mimi wakanimwagia ili yanirudie mimi, kwamba mimi wao waonekane wema, sisi tuonekane kwamba ni wabaya. Vile vitu tulivyoenda navyo pale vimeturudia wenyewe. Ndivyo ilivyokuwa. Lakini mama mkwe wangu sio mtu mzuri.
Lakini kuna nakumbuka kipindi anamwaga maji yale, maji ya baraka, kuna maneno alikuwa anatamka. Vimrudie wenyewe, viwarudie wenyewe, viwarudie wenyewe. Hii ikiwa na maana kwamba ile dawa ilikuwa na ubaya. Ina maana ile dawa ilipanga kumpiga upofu mama mkwe wako.
Hapana.
Kwa sababu yale maneno ya iwarudie wenyewe, iwarudie wenyewe, iwarudie wenyewe, tunaona matokeo yapo kwako wewe. Tayari wewe ni kipofu. Huoni vizuri. Sio vizuri tu, yani huoni kabisa. Hii ina maana kwamba ile dawa ambayo mlienda kumwaga kwa mama mkwe wako, mlipanga awe kipofu, au mjomba hakukupa siri yoyote juu ya ile dawa?
Kwanza naomba niwaulize hapa mpo wangapi?
Hapa tupo wawili, tumekuja wawili, mimi na kameramani wangu.
Kwa sababu ili mnakuwa kama mnauliza vitu ambavyo mnaviona na mnavishuhudia. Umeelewa eh? Yaani vitu mnaviona na mnakuwa mnavishuhudia. Yaani mimi kuwa kipofu mnaona kabisa ni yule mama ndo kanifanyia haya matatizo. Sababu pale sisi tulienda kabisa kidini. Mjomba wangu yule pale sio kama ni mganga wa matunguli au mganga wa nini. Ni mganga ambaye amesoma dini. Yaani tunaweza kusema ni ustazi. So mganga kama tunavyotamka sisi. Ni mtu ambaye ameishika dini kuliko hata yule mama jinsi anavyosema ameshika dini. Yule mama na dini wapi na wapi?
Yaani yule mama hata siku moja mimi tangia naanza kuingia kwenye familia, hata kwenda kwenye hilo kanisa wala huyo msikitini sijawahi kumuona. Lakini nimeshangaa pale kusema katoka na maji ya baraka. Kayapata wapi ya maji ya baraka? Ina maana ni mambwanga yake ambaye anayaweka ndani ndo alokuja akamwaga pale ili mimi anirudie.
Siku hizi.
Kwa sababu anajiamini. Kwanza mtu anayejiamini unamuona. Ndo kama yule mama, kwa sababu tulimuita akakataa. Ina maana alikuwa anajua kabisa litakalojiri ni lipi. Ila sisi tulikuwa bado hatujalifahamu hilo kwa sababu tunamtegemea Mungu.
Kwa hiyo hata we mwenyewe ulikuwa haujui kwamba ile dawa ya mjomba ipo kwa ajili ya kufanya kitu gani.
Mimi dawa ya mjomba ilikuwa iko kwa ajili ya kiapo kwamba kama hujafanya hichi kitendo litakuja kukutokea jambo lolote lile. Sasa mimi hapa sawa, labda limenikuta ile naweza nikaambiwa lile jambo limenirudia. Hapana. Naomba watu msiishi kwa kukariri hivyo. Yule mama vitu alivyotoka navyo ndani, kwanza kwa nini yeye akatae kuruka kama mimi nilivyoruka? Yeye alitakiwa aruke kama mimi nilivyoruka. Alafu baadaye akamwagia yale maji kuvunja zile nguvu. Si ndio? Kama ni za kichawi kweli tulikuja nazo sisi. Alafu angalia ile nguvu inamrudia nani kati yangu mimi au yeye? Lakini kumbuka yeye ile dawa hajaruka. Ile dawa yeye hajaruka kwa yeye na yale maji aliyokuja akamwagia yeye hawezi kupata madhara yoyote.
Da, ise, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli. Bana. Mtazamaji, huyu ni Ratifa, lakini tunarudi kwenye chanzo kujua ni kwa nini mpaka amekuwa na matatizo makubwa haya ya kutokuona. Tunarusha lawama kwa mama mkwe. Ratifa, una haki ya kumlaumu mama mkwe?
Kwa kweli ninayo. Namlaumu, sijui ni kitu gani nilichomkosea mimi huyu mama mpaka kiasi cha kunifanya mimi kuwa hivi. Kama nimemkosea basi mimi ni mtoto, anisamee. Anisamee tu kwa kweli, kwa sababu mimi ni mtoto, sio kwa mateso haya. Hamna nguzo kubwa kwa mwanadamu kama macho. Yaani bila macho huwezi kufanya kitu chochote. Ni bora angenipa maradhi mengine yote, lakini sio macho. Naomba aniondolee hii shida niliyokuwa nayo. Anionee huruma mtoto wa mwenzie, na mimi ni mwanamke kama yeye. Isitoshe na kiumbe nimembeba tumboni. Anionee huruma, niache. Nateseka mwenzie. Ah, jamani.
Da, pole sana, lakini mama mkwe pia naye anakulaumu. Anasema Ratifa hana nidhamu, Ratifa ana kiburi, Ratifa ana dharau. Unamjibu nini mama mkwe kule alipo? Na anajua atakuwa anakusikiliza mpaka hivi sasa.
Mimi sina dharau, sijawahi kumdharau mtu hata siku moja. Yaani hata siku moja. Ila baada ya haya yote kutokea, yataongeleka mengi sana. Ila ilikuwa ni haki yangu kwenda kuongea naye, kwa nini aniloge? Mimi sina matatizo naye, wala mimi yani sina matatizo yoyote, naonekana nina dharau. Ila mimi sina dharau na wala sijawahi kumdharau hata siku moja. Isipokuwa nilikuwa namwambia tu ukweli ili aniache na maisha yangu, mimi nimechoka kulogwa logwa. Ila